Dunia ina maajabu yake, lakini sijawahi ona mtu wa ajabu kama wewe my bro Harmonize. Ni binadamu wa aina gani wewe ambaye unataka kuwa na mama na mtoto pia, tena kwa nguvu zote, na unatuma hadi utupu wako bila hata kuogopa nafasi ulionayo kwenye jamii, kujidhalilisha kuwa kama ulivyozaliwa na ngali wewe ni kioo cha jamii. Ni roho ya ajabu sana ulionayo. Yaani kila nikikuwaza sipati jibu ndugu yangu. Ulikuwa unawapigia simu viongozi mbalimbali juu ya swala langu. Mimi sasa nawaza leo hii utawaangaliaje? Wewe ni balozi wa kampuni na zimekupa heshima kama balozi sasa. Nawaza unapata wapi ujasiri wa kutuma utupu wako? Ni kampuni gani inakubali fedhea hii? Na je, wanakuonaje kwa kitendo hiki ulichokifanya? Hivi ukumfikiria mama ambaye aliyekupa heshima wewe na kukuweka karibu na kukutambulisha familia yake? Yaani unataka ukatembee na mwanae wa damu, yaani mwanae wa kumzaa. Leo hii mwanao wa kike akikua akasikia, anakuona ni baba wa namna gani wewe unayemtaka mama na mtoto. Ushauri wangu, omba radhi kwa wazazi na akina mama, nikiwa na maana wanawake ambao ni mama zetu wanastahili heshima kama ulivyofanya wewe, na unaigiza kama kijatokea kitu. Ukiheshimiwa basi jiheshimu. Bwana, hayo sio maneno yangu, hayo ni maneno ya Rayvanny. Ni maneno ya Rayvanny ambayo aliyaposti kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Nakumbuka ilikuwa ni April 2021 baada ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahali kuonesha interest za kuweza kumtaka PAULA ambaye ni mtoto wa ex-girlfriend wake, namzungumzia mwanadada Kajala Masanja. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea this time around, as we all know kwamba this time around mtu mzima PAULA yuko nje ya nchi kimasomo, na kikubwa unachobidi ukifahamu ni kwamba PAULA kwa mwanzoni alikuwa si private candidate, kwa sababu baada ya kumaliza form 4 matokeo yakuwa mazuri, alilisiti mtihani, na ndio maana Rayvanny hakupata madhara yote kuweza kutoka na PAULA, kutokana kwamba alikuwa nje na mfumo wa elimu ambao ni formal, yani alikuwa ni informal. Sasa kikubwa ambacho inabidi kufahamu, kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea this time around. Nitataka nikusogeze navyo, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media, na zile mfuata zote kama ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Bana, kwa kitu ambacho kinaendelea this time around katika mitandao ya kijamii ni kwamba mtu mzima Rayvanny Vanny Boy ndo mtu ambaye amejitolea mpunga, yani ndo mtu ambaye amejitolea hela kwenda kumsomesha mwanadada PAULA nje ya nchi, japo mpaka this time around haijajulikana ni nchi gani, lakini kikubwa ambacho kinaendelea kudaiwa kwenye mitandao ya kijamii, wanadai kwamba hii ndio nafasi ambayo Rayvanny amewapa watu ambao walikuwa wakimtamani PAULA kwenda kukutana naye, na watu wengi katika mitandao ya kijamii wameweza kumshauri Rayvanny Vanny Boy toi la Kichina kwamba ni vizuri angeweza kumsomesha ndani ya nchi kuliko kwenda kumpeleka nje ya nchi, kutokana kwamba kule atapata nafasi ya kuweza kupata watu wengi ambao walikuwa wanahitaji au walikuwa wanamhitaji au wanahitaji kuwa naye kimapenzi, kuweza kumfuata huko ambako ameenda kusoma na waweze kutoka naye. Na pia moja kati ambao wanazungumziwa kwamba ni moja kati ya watu ambao wanamendea sana PAULA ni pamoja na mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal, wakati ya vijana ambao waliondoka nchini Tanzania toka Septemba 2 mwaka 2021 kuelekea nchini Marekani kwa ajili ya ziara yake ya kimuziki ambayo inafahamika kama Harmonize World Tour. Harmonize aliondoka na timu ya watu kadhaa, anamzungumzia mtu mzima Ibrahim na Mpunga, mmoja kati ya vijana ambao wako senti chini ya klabu ya WCB Wasafi, lakini pia aliambatana na Mjerumani, mmoja kati ya mameneja. Aliambatana pia na Jablant ambaye ni mpiga picha wake, aliambatana na DJ7 ambaye ni DJ wake, lakini pia baadaye hivi alikuja akaambatana na mtu ambaye anafahamika kama Mr Simon Official, mmoja kati ya maofficial producer ambao anafanya kazi zake Norway pamoja na Tanzania. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkarim mmoja kati ambao wamekuwa wakitajwa sana kummendea mwanadada PAULA, na watu wengi katika mitandao ya kijamii wanasema kwamba huenda hii ikawa ni nafasi nzuri kwa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo kuweza kumpata mwanadada Paula. Harmonize ambaye pia ni hitmaker wa ngoma ya Teacher ambayo ameachia mwezi mmoja uliopita katika mtandao wa YouTube, lakini watu zaidi ya milioni 4,800,000 wameweza kutazama ngoma hiyo, huku ikiwa imekaa namba 12 on trending kwenye trending tabu za ngoma hapa nchini Tanzania. Imepata likes zaidi ya 65,000, imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambaye ana zaidi ya subscribers milioni 2,800,000, lakini comments zaidi ya 9,600 zimeweza kuidondokea ngoma hiyo katika mtandao wa YouTube. Lakini pia ikumbukwe kabla Paula hajaondoka nchini alishirikiana na yule ambaye ni mpenzi wake, namzungumzia mtu mzima Rayvanny Vanny Boy Toi la China, wengi wakipenda kumuita majina mengi kibao, lakini wengi tunafahamu kwa jina ambalo alipewa na wazazi kama Raymond Mwakyusa. Aliweza kumweka kwenye video kama Video Vixen, ngoma ambayo inafahamika kama Wanaweweseka. Wanaweweseka mpaka this time around imekaa namba 3 on trending for music hapa nchini Tanzania. Lakini watazamaji zaidi ya milioni 3,500,000 wameweza kuitazama ngoma hiyo huku ikiwa imemaliza miezi mitatu katika mtandao wa YouTube. Imepata likes zaidi ya 67,000 na dislike 4,300 na ilipanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Rayvanny Vanny Boy Tola Kichina ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3,200,000, huku comment zaidi ya 6,000 na zaidi ya 6,000 zikiwa zimeidondokea ngoma hiyo katika mtandao wa YouTube. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo wasanii licha ya kuwa na ushindani wa kimapenzi, na mzungumzia licha ya kumshindania mwanadada Paula ambaye pia ni mtoto wa Kajala pamoja na P-Funk Harfan Majani, bado wana ushindani mzuri kimuziki, kitu ambacho kinaweza kikafanya game la muziki wa Bongo Flava uweze kukua, kutokana kwamba wote hawa ni watu ambao walikuwa signed chini ya record label moja, na mzungumzia mtu mzima Harmonize ndio firstborn wa record label ya WCB Wasafi ya mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina mbali pia na wazazi, wengine wakipenda kumuita Nasibu Nyange kwa jina ambalo anajiita hivi karibuni. Kwa hiyo unaweza kuona the ambavyo hao wasanii wawili wote wana ushindani mzuri kimuziki, lakini kimapenzi pia. Kwa hiyo kama kuna tetesi yoyote ambayo inahusiana na mtu mzima Harmonize pamoja na Paula kuweza kukutana kwenye nchi za wenzetu, tunazungumzia ughaibuni, sitaweza kupata taarifa hizi, lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba na maoni yako katika hili, utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe utakuwa wakati wote ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na kumbuka kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media, na yale ma entertainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile entertainment zote kali from January to December, from Monday to Sunday, from morning till next morning. Sisi tumekuwa tukikujulisha yale ma entertainment yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuweza kuyapata. Shout out kwa net kutokea 254 Kenya, tumekuwa tukiona comment zetu kwa comment section, bila kusahau net kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255, mmekuwa mkishow love. Wanetu kutokea 256 Uganda, mmekuwa mkishow love now and then, lakini bila kuwasahau wanetu kutoka Rwanda, Burundi pamoja na Congo. Tumekuwa tukiona the way ambavyo mnatokea comment zenu kwa comment section, na sisi tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mnakifanya. E bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ambacho ndio ukifahamu ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.